Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, leo nawaleteeni maneno mawili. Maneno mawili. Maneno mawili haya kwa mtu mwenye kudumu nayo na akayatamka mara kwa mara yana faida kubwa sana maneno haya mawili. Jambo la kwanza, ukitamka maneno haya Mwenyezi Mungu anakuzidishia riziki, Mwenyezi Mungu anakuzidishia, anakuzidishia, anakuzidishia. Lakini jambo la pili, ukitamka maneno haya ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukujalia kipato, kukujalia riziki, kukujalia hata watoto kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maneno haya mawili kama utayatumia na utayatamka maneno hayo mawili. Kwa ni vyema ukayasikiliza na ukajua maneno haya mawili ni yepi na nayatamka katika nyakati zipi na naendaje kutumia maneno haya mawili. Kwa hiyo ni vyema ukasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ukapata faida ya darasa hili fupi sana kwa siku ya leo kwenye kueleza mambo haya mawili biidhnillahi taala. Na niwaombe wale ambao wanapita katika chaneli yetu hii lakini bado hawaja subscribe, mimi niwaombe wa subscribe kwa sababu faida yake ni kwamba kila darasa tukileta unakuwa mwanzo kupata somo na darasa kama hilo biidhnillahi taala. Kwa hiyo ni vyema ukasubscribe ili faida kama hizi zisije zikakupita. Tuanze na neno la kwanza katika haya maneno mawili. Neno la kwanza kabisa ni neno alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ni neno ambalo lepesi sana kulitamka, lakini wallahi lina thamani kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana mtu akataja sifa za Mwenyezi Mungu na ukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ukisema alhamdulillah, kwa maana sifa njema zote ni miliki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bi maana umeonyesha shukurani kwa Allah, umeonyesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu anasema la in shakartum la azidannakum, kwamba na ikiwa mtanishukuru basi mimi nitawazidishia. Bi maana ukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye Mwenyezi Mungu atakuzidishia. Kwa hiyo neno la kwanza kabisa ni mtu kudumu na kusema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Neno hili lisinyoke katika mdomo wako na wala lisipotee katika mdomo wako, mara kwa mara kusema alhamdulillah. Hili la kwanza. Lakini neno la pili katika yale maneno mawili ambayo leo nitakwenda kuyazungumza ni neno astaghfirullah. Astaghfirullah. Neno hili ukilitamka, kwanza unazima hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili ni sababu ya Mwenyezi Mungu kukufanyia wepesi katika masuala yako ya riziki. Na jambo la tatu vile vile ni sababu ya Mwenyezi Mungu kujalia mali, kujalia watoto. Angalia kwenye kisa cha Nabii Nuhu alayhi salam, pale alipoambia watu wake wamtake msamaha Mwenyezi Mungu, innahu kana ghafara, kwani Mwenyezi Mungu yeye ni mwingi wa kusamehe. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, aliwaambia mtakeni msamaha Mola wenu, kwani yeye ni mwingi wa kusamehe. Na akaanza kuwapa faida ya wale kama wataleta ni istighfari, wataleta istighfari. Akamba faida ya kwanza, yursili samaa alaikum midrara, Mwenyezi Mungu atawaleteeni mvua zenye baraka, mvua zinazonyesha kwa mfululizo, mvua ambazo hazina nakama ndani yake. Lakini sio mvua tu, wayumdidukum bi amwali wa banin, na Mwenyezi Mungu atakuzidishieni mali na atakuzidishieni watoto kwa nyinyi ukaa na kuleta astaghfirullah. Ndio maana leo tukaamua tulete maneno haya mawili ambalo ni alhamdulillah na astaghfirullah. Kwa hiyo dumu na maneno haya mara kwa mara, utaona faida yake na yana faida kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tukutane katika darasa lijalo katika wakati mwingine. Wabillahi tawfiq. Na niwaombe wale ambao hawajasubscribe channel yetu wa subscribe ili waweze kupata faida ya mada darasa mbalimbali tunazoleta kupitia Msimbu Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.